Endelee na zoezi letu kwenda kuchukua fomu kwa wale wagombea wetu. Kwanza ndugu wajumbe, niwapongeze sana, lakini pia niwashukuru sana kwa utulivu wenu na usikivu wenu. Nafikiri mmeelewa nini sasa maana ya sababu ya hiki kikao chetu. Tulisema tuwaite wale wote ambao wamechukua fomu za kugombea nafasi katika ngazi mbalimbali. Kwa bahati nzuri nashukuru mmefika, mmesikia yale ambayo tumezungumza, na wale ambao wamepata bahati ya kupata nafasi ya kuteuliwa wote na nyinyi pia mmepata nafasi hiyo ya kuteuliwa, lakini hakuna mshindi. Tumesema kama hakuna mshindi, wote ni washindi. Na sasa hivi hapa tunaweka tofauti zetu pembeni, tunaweka makundi pembeni, tunaenda kusimama kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tukimaliza haya yote baada ya kuchukua fomu, maana yake sasa tutakwenda kwenye kampeni. Tutakapokwenda huko kwenye kampeni, maana yake sisi sote tunataka tukazungumze lugha moja ya kwenda kukisimamia Chama cha Mapinduzi. Zile tofauti zimekwisha, hatuhitaji tena kurudia huko kuyasema na kuyasema na kuyasema. Kubwa zaidi hapa kauli yetu ni moja tu, hatupotezi kitongoji wala kijiji, hatupotezi kitongoji wala kijiji, vyote tunaenda kuchukua Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuchukua hivyo. Lakini pia wale wagombea wetu ambao tumewateua kwenda kutuwakilisha huko, wagombea, mimi niseme machache sana. Wagombea wengi tumechukua hizo fomu, inawezekana kwa kushawishiwa, inawezekana kwa hiari zetu, lakini tuko wengi kabisa hatujui majukumu ya hizo nafasi ambao tumeziomba. Sawa, eh? Hatujui nafasi ya majukumu ya hizo ambao tumeziomba. Hizo nafasi hizo tumeziomba, lakini majukumu yake hatufanya nini? Hatuyajui. Leo inawezekana kabisa mtu achukua fomu ya mjumbe wa serikali ya kijiji hapo, lakini akienda kule kijijini sana ataenda mjumbe ndio. Akienda pale kila kitu ndio, kitakachosemwa ndio, hawezi kuchangia hoja wala hawezi kupinga chochote. Lakini wapo wajumbe wengine wa serikali ya vijiji toka wamechaguliwa katika hizo nafasi mpaka huu muhula wa pili unakuja kuchaguliwa tena wagombea wengine, hajawahi kufika hata kikao hiko kimoja, lakini wewe unaambiwa mjumbe wa serikali ya kijiji. Sasa kama wewe umegombea mjumbe wa serikali ya kijiji alafu huendi kule kwenye mikutano ya kijiji, kuna maana gani wewe ya kuchukua hiyo fomu na kugombea hiyo nafasi? Kwa hiyo tutafuatilia, tukiona kwamba kuna wajumbe hawafiki kwenye kutekeleza majukumu yao kule, hususan kwenye vikao vya serikali ya kijiji, hao wajumbe tutawashughulikia. Tunakubaliana hilo? Lakini pia kuna wenyeviti wa vitongoji ambao mmechukua hizo fomu sasa za wenyeviti wa vitongoji. Wengi kabisa bado hatujajua majukumu ya mwenyekiti wa kitongoji. Hebu tuendeni tukatafute kuyajua majukumu ya mwenyekiti wa kitongoji kabla hatujaenda kwenye hizo nafasi kuzipata moja kwa moja, ili tutakapoingia kwenye hizo nafasi tuende kwenye utendaji moja kwa moja. Tunaelewana? Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake akaifanyie kazi hiyo nafasi ambayo ameiomba, nini majukumu yake na wajibu wake. Tukishakujua wajibu wetu na majukumu yetu, inakuwa rahisi katika ufanyaji wetu wa kazi. Kwa hiyo niwaombe sana wagombea ambao mmechukua hizo nafasi. Lakini jengine, wagombea ambao mmepewa hizo nafasi, tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunaamini kabisa tunaenda kupata matokeo mazuri, tunaenda kushinda kwenye hizo nafasi. Shida kubwa iliyopo moja tu, baada ya kupata hizo nafasi na kuingia madarakani, tunaenda tena kutengeneza matabaka mengine ya kutokuzungumziana vizuri. Utaenda kukuta mwenyekiti wa kitongoji sasa hataenda kuzungumza vizuri mwenyekiti wa kijiji. Unamkuta mwenyekiti wa kijiji hataenda kumzungumza vizuri diwani. Hali kadhalika anakwenda kwa mbunge vile vile. Tunawaomba nyinyi ambao tumewapa hizi nafasi, mkisha kupata hayo madaraka, hebu nendeni kwanza tukazungumziane vizuri kati ya viongozi kwa viongozi, ili tuunganishe ile cheni yetu vizuri. Tusipoenda kuzungumziana vizuri kule, tunaenda kutengeneza mpasuko mwingine. Tutaona kwamba tumemaliza makundi, tutaona tumekuwa wamoja, lakini tukisimama kwenye maeneo yetu kuzungumza na wananchi hatuzungumziane vizuri. Inafikia kipindi sasa mwenyekiti wa kijiji inabidi aje kwenye kitongoji, aje kufanya mikutano pale bila kumshirikisha mwenyekiti wa kitongoji, kitu ambacho sio sawa. Au leo mwenyekiti wa kitongoji unafanya kikao chako kizuri kabisa, unaona kuna nafasi ya kumkaribisha mwenyekiti wa kijiji pale naye kuja kuzungumza lolote, hamna, humuiti yule mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo hatuzungumziane vizuri, twendeni tukazungumziane vizuri ili chama chetu kionekane kabisa kwamba tumechagua viongozi imara na wenye kujitambua na kuelewa majukumu yao. Chengine niwakumbushe viongozi, haswa nyinyi wateule, kuna kitu kinaitwa kamati ya maadili. Tunayo huku sisi. Mara nyingi sana kamati ya maadili imekuwa imetulia sana, imekuwa kimya sana. Lakini kwa hii hali ambayo tunaiona sasa hivi, tuna kila sababu ya kamati ya maadili nayo sasa kufinyua macho yake kuangalia wapi kuna mapungufu.
Kwenye zile sehemu ambazo tunaona sasa mtu anaenda kufanya makusudi ya kwenda kusema vibaya viongozi wenzake, kwenda kuharibu na utaratibu mwingine na kufanya mambo kwa utashi wake, sio kwa miongozo. Ukweli kabisa kuna kamati ya maadili. Sasa tutawaita kwenye kamati ya maadili na tutaanza kushughulika nao huku. Tuko pamoja wagombea na wajumbe. Baada ya kusema hayo, ninaamini sasa makundi yetu, mipasuko yetu, yale matabaka yetu yote ambayo tulikuwa nayo huko nyuma, sasa tumeyafukia na tumeyamaliza kabisa. Tunaondoka hapa wote tukiwa kitu hiki kimoja. Wote tuko hapa kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Tunatoka hapa na hawa walioitwa hapa na kupewa hizi barua, wao ndio wagombea wetu ambao wanaenda kutuwakilisha. Uchaguzi ni mchakato. Katika ule uchaguzi wa kura za maoni tumepita kwenye mchakato mwingi sana. Hata ile dhahabu ambayo leo tunaiona inang'aa, watu wanavaa wananunua kwa gharama kubwa, imepita kwenye mchakato. Imeanza kuchimbwa chini huko, imepita kwenye maji, sijui imechujwa, imetoka hapo imeingia kwenye moto, imeunguzwa, hatimaye imekuja kugeuka nini? Dhahabu. Maana yake na sisi huku kwenye mchakato wa uchaguzi mengi yamejitokeza. Lazima iache mipasuko na zile athari ndogo ndogo zimejitokeza nyingi sana. Tumesema tumefanya nini? Tumezimaliza. Wote tumekuwa kitu hiki. Sote sisi watoto wa baba mmoja ambaye anaitwa nini? Chama cha Mapinduzi. Sawa eh? Kwa hiyo niwaombe ndugu wajumbe, kwa pamoja na kwa umoja wetu huu ambao tumeuonyesha leo, tuwasindikize wagombea wetu hawa kwenda kwenye ofisi za mtendaji wa kijiji kwenda kuchukua fomu. Wale wa kijiji cha Dongo watakwenda kwa mwenyekiti kwa mtendaji wa kijiji cha Dongo kwenda kuchukua fomu kule, na hao wa Kilindoni wataenda kwa mtendaji wa kijiji cha Kilindoni. Naona wameandaa maandalizi mazuri. Naona huko nje huko watu wanatusubiri tutoke hapa tuanze kwenda kwa vishindo, na kweli nataka tuende kwa kishindo. Tutakwenda kuchukua fomu kwa pamoja tukiwa na kishindo kikubwa, tutarudisha fomu kwa pamoja kama tunavyokwenda, na tutakuwa na kishindo kikubwa. Niwaombe sana utulivu na amani itawale, sawa? Lakini pia twende tukafanye siasa safi, tusiende kufanya siasa chafu. Tuko pamoja? CCM oye! CCM oye! Baada ya kusema hayo, kikao chetu hiki nimekikairisha rasmi, tuelekee kwenye zoezi la kwenda kuchukua fomu.
Kina mama safi, kina baba unguruma. Mimi naitwa Omari Abdalla, nimegombea nafasi hii ya ujumbe wa serikali ya kijiji kupitia viti maalum. Ninawaomba wenzangu tuliogombea tuvunje makundi, tuwe kitu kimoja, sote tunajenga nyumba moja. Haina haja ya kugombea fito, kwa sababu nipo pale nje, kuna baadhi ya watu nimewasikia, mimi ndugu yangu hakupita, kwa hiyo siendi kupiga kula. Hilo isitokee, twende sote tukapige kula ili tukiinue chama chetu cha Mapinduzi, tusiwapishe wapinzani. Wapinzani wana maneno makubwa, wanatutukana, wanatuambia sisi tumetoa magodoro na wala baba na mama na mtoto. Tukiwapisha tutakuja kudhalilika. Kwa hiyo kina mama zangu na kina baba, sote tuwe kitu kimoja, tuunge yetu moja, tushikamane kati ya kijiji cha Kilindoni na kijiji cha Dongo. Sina mengi zaidi.